Siku chache zilizopita Watanzania walishangazwa na taarifa kuhusu mwanamke mjamzito aliyedaiwa kujichana tumbo na kujizalisha mwenyewe huko mkoani Rukwa. Mwanamke huyo alikimbizwa katika kituo cha afya jirani na nyumbani kwake ambapo baadaye alihamishiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa huo. Hivi sasa mwanamke huyo amekwisha ruhusiwa na yuko nyumbani kwake Kirando wilayani Nkasi, ambapo leo amemsimulia mwandishi wetu Sami Kisika kisa na mkasa huo.
Mkasa wa mwanamke huyo Joyce Mweupe Kalinda mwenye umri wa miaka 32 unaanzia usiku wa Mei 31 ambapo alipelekwa kwenye kituo cha afya cha Kirando kwa ajili ya kujifungua, lakini akaondoka wodini katika mazingira ya kutatanisha, huku yeye mwenyewe akidai kuwa kuna mtu ambaye hamfahamu alikuja kumchukua na kumtoa nje kwenye kituo hicho, ihali ufahamu wake ukiwa hauko sawa.
Hicho kitu ndipo kikatokea, kimevaa kanzu ndo kikaniita hivyo, ondoka twende ukapige mazoezi. Mimi nikafuata masharti, nikasema itaweza kuwa ni dokta, inaweza kuwa amekuja amevaa. Yaani hapo hapo ndo kabubi sasa kamekuja, yaani sioni hata kuona. Kikanishika mkono namna hii, kanishika mikono hivi vidole, kikawa kimenishika hivyo hivyo, tukatoka nje. Nikasema sasa huku kwani tunaenda wapi? Kikaniambia nifuate tu.
Hatimaye anadai akajistukia yuko tayari nyumbani kwa mamake, na mtu huyo wa maajabu akatoa agizo kwake.
Kikanikabidhi wembe ni huu hapa, yaani kimetoa kabisa ganda la wembe, sikusikia hata uchungu wa wembe, hata uchungu wa mtoto ulikuwa umezima kabisa. Kumbe pale kabidi nikaanza kuchana. Sasa hapo ndo nimefumba macho, hata fahamu sina, nimechanganyikiwa sasa. Nilipochana tu nikamaliza, na ni kweli nimechukua ni mfuko wa mtoto ni kuchana kwa mkono na kumweka mtoto chini. Hapo hapo na kuzimia, nguvu zikaisha.
Mtoto huyu ndiye alisababisha maswaibu ya mama Joyce kuweza kuchana tumbo lake na hatimaye kumtoa huyu mtoto. Mtoto huyu anaitwa Faraja. Ama kweli ni Faraja kweli kweli.
Afya yangu najiona nipo safi na mtoto yupo safi.
Bikensesia Wikula ni mama mzazi wa Joyce Mweupe ambaye anasema kuwa haamini wapo mwanaye huyo kapona kwa kuwa alipoteza damu nyingi, tofauti na awamu nyingine za uzao wake ambapo mwanaye huyo amefanikiwa kupata watoto wanane na kati yao watoto watano akijifungulia nyumbani.
Watoto wawili wamejifungulia kule kule hospitali.
Mimi nilimkuta amelala mlangoni, amejipasua. Nilivyoingia nikakimbia, yeye mwenyewe akaniambia, wifi usiogope.
Kwa hiyo kwa haraka tukaweza kutafuta damu na tukahitaji kuwapata ndugu zake ambao ni wazazi. Hicho ni kitu ambacho nimekitazama mwenyewe.
Ama kweli Mwenyezi Mungu sio Athumani, yaliyomsibu Joyce sasa yanaelekea mwisho na afya yake inaelekea kuimarika, na mwanaye huyu hapa Faraja, mtoto wa kike anaendelea kuishi vema na afya yake ikiwa ni heri kabisa. Kutoka katika eneo la Kirando pembezoni kabisa mwa ziwa Tanganyika, ni Sami Kisika, Azam News.
I see. Unajua ulishawahi kujikata na kisu?
Sio kisu tu, hata ukijikata tu kidogo hivi ule uchungu wake, sembuse kujichana tumbo.
Hivi.
Mi kitu ambacho najiuliza, alijuaje kwamba akipasua hapa ndio mtoto ataweza kutoka?
Hakujua, anasema yeye alikuwa amefumba macho. Kwa hiyo alikuwa kama maluelue fulani.